Crossing all borders. Where there is love of God, distance is not a barrier. From Dar to Dodoma, POG Family Giving. The love of God is shining everywhere. With man of God, Prophet Sanga. Upendo wa Bwana Yesu hauna mipaka. Kokote anapotaka kufika, anafika ili kujitukuza. Kwa neema ya Mungu, mnamo tarehe 22 Julai mwaka 2019, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitembelea mkoa wa Dodoma kwa ajili ya huduma ya utoaji.
Watoto wii keleni kwa
Huduma hiyo ilianza kwa kutembelea kituo cha shule ya msingi Makole, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
sisi ni wageni wenu leo katika mji wa Dodoma. Ni vyema kuja kuwatembelea. Ni familia ya nguvu ya Mungu, ni watu ambao tunaamini sana kwenye kusaidia watu mbalimbali na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Mungu wetu ni mmoja, si ndio hivyo? Aliyemuumba nani? Mwanadamu, si ndio hivyo? Hata nyinyi katika masomo yenu tunaamini Mungu? Au muamini Mungu? Lakini Mungu anakaa nje ya upendo? Hapana, si ndio hivyo? Mungu ni nini? Ni pendo, si ndio hivyo? Na upendo wa Mungu ndio ambao umetuleta leo mahali hapa. Lakini leo hatuna mengi ya kuongea, tumekuja kuweza kusaidia kwenye eneo la michezo. Kwa hiyo kuna vifaa tutakabidhi leo, vifaa vya michezo, mipira kwa ajili ya
Hakika Bwana Yesu anajua watu wake, na kadri walivyokuwa na uhitaji ndivyo alivyowagusa. Utukufu apewe Yesu Kristo kwa kuileta furaha hii. Tuseme nini zaidi ya kumrudishia Bwana Yesu sifa, yeye aliyeyatenda haya kupitia Nabii Sanga?
Tunawashukuru kwa kutuletea mipira shule yetu kwa kweli na mihaba ya mpira. Tunawashukuru sana na Mungu awazidishie.
Crossing all borders. Where there is love of God, distance is not a barrier. From Dar to Dodoma, POG Family Giving. The love of God is shining everywhere. With man of God, Prophet Sanga. Yeye ni Mungu ambaye ni baba wa yatima. Yeye ni baba mwaminifu kwa wote. Mnamo tarehe 22 Julai mwaka 2019 alitimiza neno lake kupitia mtumishi wake Nabii Sanga kwa kutembelea kituo cha kulea watoto yatima wenye mahitaji maalum mkoani Dodoma.
Tunawapenda wageni. Karibuni tena. Msichoke.
You gave your son, the one that you love.
Msimamizi mlezi wa kituo cha kijiji cha Matumaini alikiri kwamba hajawahi kuona zawadi kama hizo na kusema hakika ameona neema ya Bwana Yesu ikishuka kwa aina yake kituoni hapo. Tuseme nini zaidi ya kumrudishia Bwana Yesu sifa, yeye aliyetenda haya kupitia mtumishi wake Nabii Sanga?
That is love. You gave the one that you love and made him sacrifice.
Sijaona maisha yangu. Mara ya kwanza sijaona kitu kama hicho. Hata walipokuja watu wengine mawaziri amini, sijaona kitu kama hicho. Family of God kweli, Mara of God. Hapa kweli neema ya Mungu imemimilika leo. Sijawahi kuona. Kweli kabisa hapa nakubali. Yesu anawapenda sana hao watoto. Neema imefurika kwa hiyo hakuna cha kuweka tena nyingine. Mungu akubariki, Mungu awabariki wote na msafiri salama. Asanteni.
Bwana Yesu. Mungu wetu ni wa wote wenye mwili, hana mipaka wala hatenganishwi na imani zetu. Kudhihirisha hayo, Bwana Yesu alifika kituo cha Kiislamu kinachosimamiwa na mama mjane Bi Mwajuma Isa. Hakika Bwana Yesu anapaswa kuinuliwa na kutukuzwa kwa tendo hili la kushangaza lililoacha mlezi wa kituo hiki na mshangao, kwani hakutegemea kuguswa kwa aina hiyo na Mungu.
Hizi ndio zawadi ambazo tumetumwa na Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kuleta mahali hapa. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kusema tunamshukuru Mungu ambaye ndiye pendo. Asingekuwa Mungu anayewahifadhi mahali hapa, sisi tusingefahamu mahali hapa. Maana tumetoka mbali, tumetoka Dar es Salaam, tumefikaje mahali hapa? Ni Mungu, kwamba hichi chakula ni kwa ajili ya familia ya hapa.
Na nawashukuru nyie wote ambao mlioweza kupata habari zetu na mkaweza kutufikia. Nasema namshukuru sana Mungu. Kabla sadaka zenu hazijafika, Mungu ameshazipokea. Kile mnachokihitaji Mwenyezi Mungu awape dunia na akhera.
Kila ambacho tunakifanya kama wanadamu, kwanza tunamtanguliza nani? Mwenyezi Mungu. Si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nimekuja leo na vifaa vichache vya michezo kwa ajili ya kusaidia pale ambapo Mungu ameniongoza kuweza kutoa kwenu.
Mtumishi wa Mungu, mimi nipende kukushukuru sana wewe na timu yako Power of God Family. Tunashukuru sana kwanza kwa hiki kikubwa sana. Ninaamini kwa huko ambako mmetoka mmefika hapa si bure. Mungu ana makusudi ndani ya tendo hili kubwa ambalo mmelifanya. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa namna ya pekee sana.
Muda haukumzuia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kufikia kituo hiki cha kulea watoto yatima.
Watoto, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Yesu Kristo. Tumaini letu Kristo. Kristo tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ni pendo. Apenda watu. Yes, ndio hivyo, Mungu ni pendo, apenda watu. Naamini sana katika upendo ulio ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliye kiunganisha nini cha sisi sote kwa Mungu. Nani? Mungu Baba. Kuna zawadi ambazo tumewaletea kama familia ya Nguvu ya Mungu. Tumetembelea vituo tofauti tofauti, lakini tukaona si vyema tuje tutembelee kituo hichi hapa. Kristo
Bwana Yesu alileta tumaini jipya kwa walezi wa watoto wa kituo hiki kwa zawadi alizowapatia ambazo zilidhihirisha wao ni wa thamani mbele za Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu ambaye kwa neema na upendo wake amevuka mipaka kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kupeleka habari njema kituoni hapa za upendo kupitia Nabii Sanga.
Watoto, Mungu ni pendo. Bwana Yesu mliosema tumaini letu ndiye ambaye ametutuma tulete zawadi hii kwenu ya chakula. Hichi ndicho ambacho hakika sio sisi, ila upendo ule ule wa Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo mnaoamini nyinyi, na ndio ambao tunauamini sisi. Naye kwa kuwa anawatambua nyinyi na nyinyi mnatambua ndio tumaini lenu, ndiye aliyetutuma tulete zawadi hizi hapa: sabuni, maharage, chumvi, unga wa ngano, sabuni za unga, sandro, unga wa ugali, mchele na sukari. Hivi ndivyo.
The more you need, the more you give
The more you need the more you give.
Kwa haya matendo makuu atukuzwe Bwana Yesu Kristo pekee.
Haleluya!
The more you need it, the more you give it, the more you give it.